Jeshi la polisi mnaniita, lakini kuna tatizo kule serikalini. Unafahamu nilijiuzulu, na nilipojiuzulu nilijua tafsiri yake, na serikali ikaja kusema imeniachisha kazi kwa manufaa ya umma na kunivua hadhi ya ubalozi. Hiki ni kitu cha kawaida na mimi nawaunga mkono. Lakini nilipokuwa nazungumza na wenzangu, watumishi wenzangu, watu wa serikalini huko, nikawauliza hivi sasa, mfano nimeshajiuzulu na nimeshaachishwa kazi na sina hadhi ya ubalozi, vipi wanafamilia wangu kule Kuba? Nina vitu kule, nimekaa miaka 3, nilipelekwa na serikali, je, mtanirudisha? Maelezo niliyopewa ni kwamba kwanza, wewe hujaachishwa kazi, wewe Mama Samia ameelekeza ufukuzwe kazi, sawa? Ndio, na unakosa stahili zako zozote. Nakubali, msinipe stahili, wala siziombi wala sihitaji. Ehe, lakini nyi mlinipeleka Kuba, wakaniambia hata kukurudisha hautorudishwa. Nikasema he, shughuli hiyo. Kwa hawa watu wa serikali na Mama Samia wamenitelekeza Kuba, halafu wananiita polisi Central, hamtaki kunirejesha nyumbani. Mbona ni haki ya mtumishi, hasa kwa sababu nimefukuzwa kazi, lakini nikiwa kituoni, kwa hamtaki kunirudisha nyumbani? Au mnasemaje? Mnataka niombe uraia wa Kuba? Eti ndio mnachotaka nisirudi? Nawaachia ninyi, mimi sina matatizo sana kwa kweli, it's not a big deal. Na hii nimeitoa sio kama malalamiko, nikawafanya.